Sasa mimi kazi yangu ni kutaka mtushinde. Kwa hiyo nawaomba muache kufanya nini? Muache kabisa mambo ya kugawanyika kwa sababu ya kura za maoni. Hizo zimeshapita. Kugawanyika kwa ajili ya zile, wewe unagombana na hewa. Kura zile zimeshafanya nini? Sasa wewe unagombana na hewa, tena unagombana na matokeo ambayo wewe mwenyewe ulikuwepo wakati wanahesabu. Umeshuhudia. Alafu unakasirikia nani sasa? Unakasirikia matokeo, unakasirikia yule aliyehesabu, unakasirikia aliyetangaza. Unakasirikia nani? Hakuna hoja hapo. Hoja ni kwamba sisi lengo letu kubwa ni kukamata nini? Dola. Na haya mengine yote tunayoyafanya, yote ni mchakato wa kufikia lengo la kukamata nini? Dola. Basi. Sasa usipoteze lengo kwa sababu ya mchakato wa ndani ya chama. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Tusipoteze lengo kwa sababu ya nini? Ya matokeo. Tukubaliane. Na niwaambie, uongozi huu na kazi hii ya kusema nani anakuwa nani hawi, kama kuna kazi mbaya na ngumu ni hiyo. Na niwaambie, kulingana na nguvu ya ubinadamu tulionayo, maana sisi si malaika. Mpaka hapo tulipofika lazima mtupongeze. Kazi yenyewe kwanza ngumu. Ngumu kweli. Ni ngumu. Nilikuwa namwambia mwenyekiti Sabai. Sabai yule rafiki yangu aliwahi kuwa DC kule kwetu. Namwambia sasa kama sio ngumu, wewe si mwenyekiti wa mkoa, mbona na mwanao na hakuteuliwa? Na mimi nilikuwa na mwanangu anagombea bunge, na mimi ndio makamu mwenyekiti, naye hakuteuliwa. Sasa wewe unanung'unikia nini? Hii kazi ya kimalaika kweli kweli ngumu. Lakini nataka niwaambie, walioteuliwa sio kwamba wao ni bora kuliko ambao hawakufanya nini. Sio kweli. Ila hili chama lina watu wengi, alafu wana uwezo, wako wengi tu. Hata ukiwaondoa hawa tena tutafute wengine, utawakuta tena wapo kwenye hili chama. Utakuta na wale waliojipanga, utawakuta tena wapo, tena wanazidi hawa idadi.